Kupitia mtandao wa YouTube, Harmonize ameweza kukaliwa kooni tena. Hapa ni mara baada ya video ya Kioo kuondolewa kwenye mtandao huu hapa wa YouTube. Nini sababu na ni kina nani ambao wamepelekea video hii kuweza kuondolewa pale? Nakumbuka mara ya mwisho hii video ilikuwa na views zaidi ya 1 million ikiwepo pale YouTube, na ni nyimbo pia ambayo imependwa na watu wengi. Kwa bahati mbaya basi YouTube tayari wameiondoa pale kwenye mtandao wao. Haijalishi umegharamia pesa kiasi gani kuifanya video hiyo hapo, ili mradi kama kutakuwa kuna changamoto zozote zinajitokeza, wao YouTube huchukua haraka hatua zao na kutekeleza jambo ambalo wanatakiwa kulifanya kwa wakati huo hapo. Sababu ni nini? Niko hapa kukufahamisha. Shout out kibao pia kwa wewe ambao unaitizama Hot Chamber muda wote, lakini pia unaweza kuniambia unatizamia kutokea wapi sahihi hapa. Unaweza pia kuturopisha maoni yako hapo down kupitia page yoyote ambapo unatutizamia sisi hapa. Sawa. Leo ni siku ambayo ni mbaya kwa Konde Music Worldwide cause tangu juzi tumepata hizi taarifa za video hii hapa kuweza kuondolewa kwenye ukurasa wao wa YouTube ambao unajulikana kama ni Harmonize pale. Ni ukurasa wa Harmonize ndipo ilikuwa inapatikana hii video ya Kioo na watu walikuwa wanaendelea kuitizama, views zilikuwa zinazidi kupanda, lakini huenda umepata changamoto kila kuitafuta video hii hapa huko unaona kimya, yani wataalamu ambao wanasemaga kila ukisearch unakuta mwa. Sawa bwana, hii ni kauli ambayo alikuwa anaitumia mwanangu mmoja hivi. Anasemaga kila ukisearch unakuta mwa. Kwa hiyo inawezekana umekuwa ukisearch search huko unakuta vitu hakuna. Kwa hiyo hii taarifa ni rasmi, nafahamu kwamba hii video haipo tena kwenye mtandao wa YouTube na imeshaondolewa licha ya kuwa na views wengi. Sababu ya kwanza na ya awali kabisa we kufahamu ni kwamba video hii ya wimbo wa Harmonize inajulikana kama Kioo ambao amemshirikisha Anjela humo ndani imeondolewa kwa sababu ambazo inasemekana ni kutokana na malalamiko ya haki miliki ya copyright, yani inaitwa claims. Na ni nani hawa ambao wamelalamika kiasi hiki kwamba Harmonize umeweza kukopi? Je, labda unajiuliza pia kwamba ni vitu gani ambavyo Harmonize amekopi mpaka video hii iweze kufungiwa? Kwa nini haikufungiwa audio ikaja kufungiwa video? Kwamba audio haikwenda huko au audio ilikuwa haijakopiwa? Sasa tatizo lilikuwa ni kwenye audio, ni kwenye video ambayo imefungiwa kutokana na hizo copyright claim ambazo ziko ndani ya hii video, imepelekea kufungiwa kwa video hii hapa. Sasa ni nani ambaye amehusika na hili jambo ama kutoa lawama hii? Ni kutoka kwenye kampuni ya Mr Eazi. Huyu jamaa ni Mnigeria, nafikiri utakuwa unamfahamu. Nani asiyomfahamu Mr Eazi huyu hapa? Ndio kampuni ambayo imetoa lawama, na hii kampuni inajulikana kama inaitwa Empower Africa. Hawa jamaa wamekuwa wakidhamini pia baadhi ya wasanii kutoka Tanzania kwa ajili ya kujitangaza. Kwa hiyo hawa Empower wamelalamikia hiyo video kwamba ina claim ama ina material ambazo zimepandishwa zimewahi kutumika kwenye kazi zao, zimechukuliwa kule na kuwekwa kwenye hii video, na YouTube wamejidhihirishia hilo, wakaamua kuondoa video hiyo kutokana na hiyo lawama. Lakini pia hii video nakumbuka ilipandishwa Juni mosi, ilikuwa ni Juni hapo mwaka huu hapa, ambao bado ndo kwanza hata mwezi hatujamaliza bwana wewe. Kwa hiyo sababu kubwa haijulikani hiyo claim ni ipi, lakini kampuni iliyolalamika ndo hiyo kwamba kuna copyright claim zimehusishwa. Labda utakuwa unajiuliza nini maana ya hizi copyright claim. Ni kwa mfano ni kama unachukua leo movie au kazi yoyote ambayo umeikuta YouTube imeshatangulia imewekwa na mtu mwingine, and then wewe unakuja unaweka kwa mara ya pili. Yaani ni kukota, ni kitu chochote ambacho unakirudia kukifanya kwa mara ya pili na kimeshawahi kufanywa na mtu mwingine. Unaweza kukirudia, lakini huo muda usitumie yale material ya huyo mtu ambaye alishakifanya pale. Yaani wewe ukaja lakini usitumie material yake, unajua sijui utakuwa unanielewa. Lakini kuna mtu anakuja anachukua mpaka material ambayo tayari yameishafanywa. So YouTube wao wanarelate tu zile matukio kwa sababu ni vitu ambazo ukivifanya, yani ni search kama mimi leo nina maybe ni hii habari tu mfano imefanywa hapa, then wewe unaichukua then unarudia tena kuiweka kwenye TV yako. Hizi ndo claim ambazo tunazungumzia hapa. Kwa hiyo YouTube huwa anachukua hatua ya kuondoa Ndio maana unatakiwa kuwa mbunifu kufanya kitu ambacho hajafanya mwenzako, au kama ni kile kile, hata kama ni biti, ni nyimbo, basi ni ile ile, lakini unairudia kuirekodi upya, zeni unaipandisha mtandaoni, haina madhara. Lakini ukichukua ile ambayo ishawekwa, unakutana na mdudu anaitwa Creme. Harmonize, Konde Music Worldwide. Pole zangu mingi ziwafikie Team Konde Gang, lakini pia mashabiki wote wa Harmonize kwa hiki ambacho kinaendelea. Lakini naamini Konde Worldwide wanalifanyia kazi ili hapa soon video yako huenda itarudi. Endelea kuwaombea, waendelee kupambana na kuupiga mwingi. Unaitizama Hot Chamber, kazini wako ni Samba.